Karibu tena hapa katika sehemu yetu hii ya Kumekucha. Mimi ni Wilberforce Ngoto, mwenzangu ni Richard Steven. Kubwa hapa huwa tunatazama katika sehemu yetu ya mwanzo kuangalia magazeti, lakini sehemu yetu ya pili basi huwa tunakuwa na mgeni hapa kuzungumzia masuala mbalimbali, na hii leo tumepata kibali kuweza kumwalika hapa ndugu yangu Onesmo Olengurumwa. Yeye ni mratibu kitaifa mtandao wa watetezi haki za binadamu Tanzania. Tutazungumza masuala mengi sana hapa. Unajua unaweza kuwa unasikia tu asasi za kiraia, ufahamu pengine kwa nini wapo hapa, mambo mengi sana tupata kuangalia hapa, lakini pia faida kiuchumi katika ngazi ya kijamii na masuala mengi hapa katikati. Karibu sana ndugu yangu Onesmo.
Asante sana.
Karibu sana hapa Richard Steven, pia tuko pamoja hapa, natumaini uko vizuri kwako huko.
Naam.
Onesmo, tukianza kuangalia, mimi nimesikia neno mtandao wa watetezi kwa muda mrefu. Nakumbuka kama kumbukumbu zangu ziko sahihi, ilianzishwa mwaka 2013.
Ya, ndio ni kweli.
Lengo hasa ilikuwaje mpaka hii idea ikaja na sasa hivi na wanachama kama 150 hivi? Ilikuwaje mpaka mkafikia mkaanza sasa tuanzishe hii huu mtandao wa watetezi? Mliona yapi?
Asante. Kwanza ni idea ambayo naweza nikasema imejadiliwa kwa muda mrefu duniani. Takriban miaka 30 mpaka imefika mwaka 1998 Umoja wa Mataifa ukaamua kuja na mkataba mdogo au tukasema declaration ambayo inawatambua na kuwalinda watetezi wa haki za binadamu. Kwa muda mrefu tumekuwa tukisikia tu haki za binadamu zinapaswa kulindwa na kutetewa. Lakini hakukuwa na mkakati au mazingira au mikataba ambayo inamlinda na kumtambua yule anayetetea haki za binadamu. Kwa hiyo mwaka 1998 UN Declaration on Human Rights Defenders ikapitishwa na Umoja wa Mataifa na nchi zote zikatakiwa sasa kwanza zitambue haki za watetezi, lakini pia kuwalinda na kuona umuhimu na faida ya watetezi wa haki za binadamu. Na ndipo hapo na sisi sasa mwaka 2012 tukaanza mchakato, 2013 tukaandaa mtandao kama huu wa kwetu ambao mahususi malengo yake ni kulinda na kumtambua na kueleza kazi za watetezi wa haki za binadamu, wafahamike, watambulike, lakini pale wanapopata shida wakifanya kazi zao za utetezi waweze kulindwa. Ni vitu ambavyo katika hali ya kawaida mtu anaweza asielewe, lakini tumesikia kabisa nyinyi watetezi wa haki za binadamu mnatetea mtoto, mnatetea haki za mwanamke, mnatetea mazingira, lakini mwisho wa siku wewe unayetetea hizo haki, nani anakutetea au nani anakutambua, nani anakuwekea mazingira mazuri ya kufanya kazi? Ndio tukaanzisha mtandao kama huu wa kwetu.
Na tukiangalia kabla sija, kuna jambo nilikuwa nataka nifahamu, lakini kabla hapa tunashuhudia, unajua kwa mfano kwa hizi nchi za Afrika ni nchi ambazo zimekuwa na nafikiri zinaongoza kwa ukiukwaji wa haki za binadamu.
Ya, ni kweli.
Changamoto hasa ya namna hiyo huwa inakuwaje na kwa nini sisi, na kwa muda mrefu sana mmekuwa mkipambana kuhusiana na jambo hili, hasa unadhani ni nini hasa inakuwa nchi zetu ndo zinakuwa zinajikita katika upande huo?
Changamoto ni nyingi za zinazosababisha ukiukwaji wa haki za binadamu. Kitu cha kwanza uelewa. Kama hiyo ni jambo lipo kwa sasa kwa nchi zetu zinazoendelea. Baadhi ya viongozi wetu wanaoingia madarakani, wengine ni waelewa, wengine sio waelewa, wanakuta swala la haki za binadamu wanaliona kama vile ni jambo ambalo si la msingi sana, kwamba mimi ni kukulinda wewe kama mfanyakazi upate haki zako. Mtu anaweza kaona sio jambo la msingi, au kumlinda mtu akae kwenye eneo lake bila kubuguziwa, au kumlinda mwanamke au kumlinda mtoto. Wengi wanaweza kaona hiyo sio jambo la msingi, lakini at least tunashukuru Mungu kwamba tunapozidi kwenda tunaona watu wanaendelea kuelewa, wanazidi kuelewa maana ya haki za binadamu na umuhimu wa kuzilinda hizo haki kwa maendeleo ya taifa. Watu wengi wanashindwa kuelewa kwamba huwezi kuzungumza maendeleo bila haki za binadamu, kwa sababu ni vitu vyote vinakwenda kwa pamoja. Kwa mfano, elimu ni haki ya binadamu, kupata afya ni haki za binadamu. Kwa hiyo elimu na haki za binadamu na maendeleo ni vitu ambavyo ni sawa na shilingi, upande ziko zinategemeana, upande mwingine upande mwingine, mwingine upande mwingine. Sasa hilo ndio nasema kwamba swala la elimu zaidi linahitajika hata kwa raia tu kwa wenyewe. Mashirika ya haki za binadamu toka miaka 90 yamekuwa yakifanya kazi ya kuelimisha jamii umuhimu wa kuheshimu haki za binadamu baina yao. Kuna kutumbua ambao kulikuwa kuna watu wa mauaji albino, kuna watu walikuwa wanachoma vikongwe wenye macho mekundu, kuna watu walikuwa wanachoma watu wale wezi. Lakini kutokana na uwepo wa mashirika mengi ambayo ni wanachama wetu toka miaka ya 90, elimu imetolewa kwa wananchi, angalau sasa wameelewa kwamba ukifanya kosa na kupeleka kituo cha polisi na kushtaki, na hatua zingine za sheria zinafuata, badala ya mtu kujichukulia sheria mwenyewe kuanza kupigana na wewe au kukuchoma moto au kukuhisi kwamba wewe ni mchawi na kukuchomea nyumba. Vyote hivyo kutokana na uwepo wa asasi za kiraia at least tunaona kwamba sasa vimepungua. Kwa hiyo uelewa ni jambo kubwa sana ambalo linachangia. Lakini jambo lingine ni sasa tunakuja kwenye mambo ambayo ya Afrika kwa ujumla. Ni masuala mengi ambayo wakati mwingine unaweza kusema Viongozi kutokujali, kuna masuala ya tutaona nchi nyingi sana ambazo zinakiuka haki za binadamu ni kutokuwepo na misingi mizuri ya kiutawala, kutokuwepo kwa sheria mbalimbali zinazolinda na kutetea haki za binadamu, nazo zinachangia, kwa sababu kama sheria haijambana kiongozi kuheshimu hiki kitu fulani au kulinda haki fulani, basi inakuwa ni rahisi ili haki kuvunjwa. Kwa hiyo utaona kwamba Afrika kwa asilimia kubwa tuna sheria ambazo zinaruhusu, tena wakati mwingine wenyewe ndio zinakandamiza hizo haki, badala ya kumwambia kiongozi hapana, wewe mpaka yako ni hii, usifanye hivi, usimweke mtu ndani masaa kadhaa bila sababu za msingi. Hapana, sheria zenyewe zinamruhusu ufanye hivyo. Unaona eh? Kwa sababu kwa hiyo wakati mwingine kutokuwepo kwa sheria zinazolinda haki za binadamu au kuwepo kwa sheria ambazo zinaruhusu haki za binadamu zikiukwe, hiyo ni sababu nyingine ya kukiukwa kwa asilimia kubwa ya haki za binadamu. Lakini kwa jambo lingine, umaskini unaendana sawa sawa na haki za binadamu. Yaani ukiukwaji wa haki za binadamu na umaskini ni vitu ambavyo vinakwenda kwa pamoja.
Kwa inakuwaje hiyo?
Yaani kuna uhusiano fulani hivi, haki yake inakiukwa kwa sababu ukiwa na uwezo, kwa mfano wewe ukiwa na uwezo leo hii unaweza ukachukua wakili akakutetea haraka, lakini kwa mtu maskini anaweza akanyanyaswa tu, hata ajue asijue pa kuanzia, asifanye nini.
Mtu akiwa maskini pia anaweza akawa na ukamlipa.
Kwa hiyo kuna nchi zilizoendelea ambazo kidogo watu wana uelewa haki, kukiukwa haki utakuta ni kwa asilimia ndogo sana, kwa sababu watu wana uwezo wa kujitetea, uwezo wa kufanya kwanza kielimu wamekuwa mbali, kwa hiyo kiuchumi wako mbali, nayo inasaidia kwa namna moja au nyingine kupunguza ile level ya ukiukwaji wa haki. Kwa hiyo tunasema justice and poverty ni vitu ambavyo vinakwenda kwa pamoja. Maeneo mengi ambayo haki inaminywa au hatuoni usawa, inatokana utakuta kuna certain level ya maskini, umaskini ni mkubwa. Maeneo ambayo utakuta wameendelea sana au kuna leo high level of development na uchumi, utakuta hata haki za binadamu zinaheshimiwa kwa level fulani, kwa sababu kuna factor nyingi ambazo zinachangia. Kwa hiyo Afrika kwa ujumla kama nilivyosema, na mambo ya madaraka, uchaguzi, mambo ya demokrasia yanachangia sana kurudisha nyuma hizi haki za binadamu. Unapokuwa na nchi ambazo haziheshimu demokrasia, utawala wa sheria, katiba zetu, mwisho wa siku huko ndani lazima utakuta tu haki mbalimbali zinakiukwa.
Kwa tafsiri moja kwa moja kabla sija kwenda kwa Richard Steven kule mwenzangu pia atakuwa na jambo. Tafsiri moja kwa moja asasi za kiraia kwa mtazamaji wetu ambaye anatufuatilia hivi sasa. Anaweza kawa anajaribu kupata tafsiri akawa anakosa. Asasi za kiraia ni nini?
Sawa, nashukuru, swali zuri kabisa na linaendana na mada yetu ya leo zaidi. Asasi za kiraia kwa Kiingereza tunasema civil society organization au asasi za kijamii. Kwanza ni chimbuko la muda mrefu sana duniani toka tunapozungumza vita vya pili vya dunia, neno asasi za kiraia, civil society, hata kwenye ile United Nations Charter wametambua kwamba
Tena Onesmo hapo, ngoja tutambulishe simu hapa hapo tutaendelea. Unayotufuatia hivi sasa mtazamaji, tuko katika Kumekucha hapa sehemu yetu ya pili. Tuko na Bwana Onesmo Olengurumwa, yeye ni mratibu kitaifa mtandao wa watetezi haki za binadamu, na kubwa hapa tunaangalia umuhimu wa asasi za kiraia hapa nchini. Nambari hizo unazifahamu, piga hapo 0759 427 888. Swali lolote, maoni, tuwasiliane hivi sasa. Tuendelee pale Onesmo.
Kwa hiyo chimbuko hilo likawa limetokea na hata Umoja wa Mataifa wakatambua kwamba tunapozungumza kwa mfano United Nations au Umoja wa Mataifa ni mfumo kama wa kiserikali wa kidunia. Ukija hapa Tanzania tuna mfumo wa kiserikali, lakini pia tuna mifumo ambayo sio ya kiserikali ambayo inatokana na raia katika level ya kimataifa, lakini katika level ya kitaifa. Katika level ya kitaifa hapa Tanzania sasa tunapozungumza civil society tunazungumza zile taasisi zote ambazo zinaanzishwa kwa hiari na wananchi wenyewe kupitia wawakilishi wao, makundi yao mbalimbali kwa ajili ya kuangalia malengo mbalimbali yanayoanzishiwa. Kwa mfano katika sasa ile familia ya asasi za kiraia tuna makundi mengi yako. Kuna vitu vinaitwa asasi zisizo za kiserikali ambayo ni NGO, ni mojawapo ya non government organization NGO, ni mojawapo ya mwanafamilia wa asasi za kiraia.
Non-governmental organization
Tuna hizi professional association kama TLS na zingine zote, ni mojawapo mwanafamilia wa asasi za kiraia. Tuna media association hizi zote zinazodili na media, mambo ya waandishi wa habari, na zenyewe ni sehemu ya asasi za kiraia. Kuna hizi faith based za kidini, hizi asasi za kiraia kidini mbalimbali, na yenyewe ni sehemu ya familia asasi za kiraia. Tuna hizi akademia ambazo ni za kama university na nini, zote nazo zinaingia kwenye asasi za kiraia. Kuna zile FBO ziko kule, FCBO ziko kule, community based za jamii kabisa, ziko vijijini kule, zinasajiliwa katika level ya wilaya na zenyewe zinaingia kwenye familia ya asasi za kiraia. Kwa hiyo hizi trade unions unaona kama TUCTA, sijui chama cha walimu, zote zinaingia kwenye asasi, kwenye sehemu ya asasi za kiraia. Kwa hiyo asasi za kiraia ni watu wanachukulia kwa udogo wake tu, wakimaanisha labda ni NGO tu peke zao, lakini asasi za kiraia ni pana, ni familia kubwa na imekuwa ikiwa na msaada toka nchi yetu inaanzishwa.
iko pana.
Cooperative society zile Miaka ile ya 54 mpaka tunakuja tunaunda TANU ilitokana na asasi za kiraia. Enzi hizo kina Mwalimu Nyerere walikuwa na vile vyama vyao vya wafanyakazi mpaka wakafikiria kuwa na TANU, imetokana na asasi za. Kwa hiyo hata uhuru wa taifa letu huu la Tanzania imetokana na asasi za kiraia. Na baadaye tumekuja kuona mchango mkubwa wa asasi za kiraia katika maendeleo ya taifa hili. Asasi za kiraia nyingi zilikuwa za kwanza kuleta kusaidia serikali kujenga hospitali, kujenga shule mbalimbali hapa nchini.
Tena kuna ndugu yako Patrick kutoka Arusha na ametupigia hivi sasa. Patrick, habari ya asubuhi na karibu moja kwa moja.
Asante sana.
Karibu Patrick.
Habari ya asubuhi.
Kwema kabisa, habari ya huko na natumai umeamka salama. Karibu upate kuchangia au labda maoni.
Na nilikuwa nataka kushauri kwamba huyu bwana anatoa mada nzuri sana ambayo ya kufurahisha. Lakini kwa hizi nchi zetu za Kiafrika, halo?
Na kupata vizuri, zungumza Patrick.
Nasema kwa hizi nchi zetu za Kiafrika hii kukandamiza demokrasi, tukiingia kwenye uchaguzi demokrasi inawekwa mbali, kila kitu kinakuwa tofauti, lakini anatuelezea vizuri, ina maana ya kwamba hata ile sheria ya mkuu wa wilaya kukuweka ndani kwa masaa 24 kwa masaa 48 kumbe iko kinyume kabisa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashauri kwamba aendelee kushauri Watanzania, kila mtu aweze kujua haki yake.
Nikushukuru sana Patrick kutokea Arusha. Asante kwa simu yako ndugu yangu.
Asante, asante.
Patrick kutokea Arusha.
Asante bwana Patrick. Sasa ilikuwa inaendelea na ile asasi za kiraia. Kwa hiyo asasi za kiraia sasa na familia na yenyewe pia imegawanyika katika makundi.
Ndio.
Asasi za kiraia zipo ambazo zinatoa huduma za kijamii, service delivery. Yaani hizi zinasajiliwa kwa ajili ya kwenda kujenga shule, kwa ajili ya kwenda kujenga hospitali, kwa ajili ya kusomesha watoto, shughuli zote za maendeleo zile ambazo serikali zinafanya, wao wana complement, wanasaidiana na serikali.
Ndio.
Na nyingi utakuta ziko kule vijijini zimekuwa zikifanya hivyo. Kwa mfano mimi natoka Loliondo, miaka hiyo kuna mashirika kama ya ADO, kuna mashirika kama ya Watching Foundation zimejenga hospitali na baadaye serikali inatumia zile hospitali kwa pamoja katika kutoa huduma. Kwa hiyo utaona hizo zipo za namna ambayo kazi yao zimesajiliwa kwa ajili ya kutoa huduma za kijamii zile za msingi.
Ndio, ndio.
Lakini zipo zile nyingine ambazo zimesajiliwa kwa ajili ya kutetea makundi fulani fulani, hizo trade unions na nini. Zipo kwa ajili zingine ambazo zimesajiliwa kwa ajili ya kutetea haki za binadamu. Sorry.
Pole pole. Richard, kabla hajaendelea Onesmo, lolote hapa katika hii.
Naam. Katika hilo labda ningependa nijue kwamba hizi asasi wakati zinaanzishwa zinakuwa na vigezo gani na masharti mpaka iweze kuitwa ni asasi ya kiraia?
Asante. Kama nilivyokuwa naelezea hapo kwamba tumegawanyika kwenye makundi, malengo mbalimbali. Wengine wanatetea haki za binadamu, wengine wanatetea mazingira, wengine wanatetea haki za watoto humo ndani, za wanawake. Tumegawanyika katika makundi mbalimbali, wengine wanatoa huduma. Sasa lazima sasa vigezo, kitu cha kwanza ili uwe na asasi za kiraia lazima uwe na katiba, lazima uwe na taratibu zile za kisheria za kusajili, ukasajiliwe kwa mujibu wa sheria zilizopo nchini Tanzania. Tuna sehemu nne ambazo asasi za kiraia zinaweza zikasajiliwa. Kwanza, sehemu ya kwanza ni kwa msajili wa NGO chini ya sheria ya NGO Non Governmental Act ya mwaka 2002 ndio sehemu ya kwanza kusajiliwa. Wako wengine wanasajiliwa kule kwenye BRELA kule kwenye kampuni kama makampuni yasiyokuwa na hisa. Lakini pia kuna zingine zinasajiliwa chini ya RITA na zingine zinasajiliwa chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani kama association na vitu kama hivyo, kama jumuiya. Kwa hiyo hizo sehemu nne zote hizo ndio zinatupa sisi fursa ya kusajiliwa kama asasi za kiraia. Na kuna zingine zinakuwa tayari zina sheria zao. Kwa mfano hizi trade unions, hizi professional association kama TLS automatically zinakuwa tayari zina sheria zao ambazo imetungwa na bunge kwa ajili ya kuzianzisha. Kwa hiyo zinategemeana na jinsi zina na malengo yake na wanataka kufanya nini zaidi na kwa hiyo kwa ujumla sasa ukichukua sasa zote hizo haya maeneo yote ya usajili ndio tunapata kitu kinachoitwa asasi za kiraia. Sasa hapo ndio tunapata utaratibu wetu wa namna ya kufanya kazi, malengo yetu yanajulikana na serikali na taratibu zingine zote za kisheria zinafuata kutokana na sheria ambayo imekusajili. Kwa mfano sisi wengi tumesajiliwa kwa under NGO Act, hii Non Governmental Organization. Kwa hiyo tuna msajili wetu ambaye kila mwaka lazima tutoe taarifa mbalimbali za mapato, matumizi na kazi tulizofanya na vitu kama hivyo. Ni taratibu ambazo zipo kisheria na tumekuwa tukizifuata. Na hata juzi niliona wametoa tangazo ndani ya siku 30 watu wamepeleka ripoti zao. Ni jambo kwanza nataka niliweke sawa hilo kwamba ni jambo la kawaida kuambiwa mpeleke ripoti bali kila mwaka, ni jambo ambalo tumekuwa tukilifanya. Kwa hiyo sio kwamba hiyo barua inayokuja sio jambo jipya. Ni mambo ambayo asasi za kiraia imekuwa ikifanya.
Kila mwaka wakishafanya hizi zile audited, wakishakaguliwa hesabu zao na zile ripoti zao za mwaka wanazijumuisha, wanapeleka kwa msajili. Sasa labda kama kuna ambao wakupeleka, nadhani ndio wanakumbushwa kwa mujibu wa hiyo barua. Sasa sijajua kama wanataka watu warudie tena, lakini naamini kabisa wengi wamekuwa wakipeleka hizo taarifa mbalimbali kwa wasajili kulingana na kila pale aliposajiliwa. Kama umesajiliwa kule kwa Home Affairs, Wizara ya Mambo ya Ndani, basi unatakiwa upeleke kule. Kama umesajiliwa Rita huko huko unakwenda. Kama umesajiliwa Brela kule unapeleka kule. Kila mtu kulingana na eneo lake alilosajiliwa anapaswa kupeleka taarifa ya mwaka kuonyesha kwanza umefanya nini kwa mwaka, alafu na kama ni mapato kwa sababu kuna umepata kiasi gani na ripoti ile ya ukaguzi unapeleka. Tumekuwa tukifanya hivyo. Kwa hiyo nadhani ni jambo ambalo tumekumbushiwa, tusijui kama kuna nyingine zaidi ya kukumbushiana, lakini kimsingi tunaamini kabisa kwamba mashirika yamekuwa akifanya hivyo na kukumbushiwa huku ni jambo la kawaida tu. Ndio majukumu ya wasajili kukumbusha wale ambao wako chini yao kwamba wawe wanakumbuka kupeleka hizo ripoti kwa mwaka.
Haya, kabla tujakwenda kwa Richard Steven na Ezra Boaz kutoka Mbezi, Dar es Salaam hapa. Habari ya asubuhi na karibu.
Asante, mimi naitwa Ezra Boaz, nipo Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi Juu.
Karibu sana Ezra.
Nilikuwa napenda kuuliza kitu kimoja kuhusiana na swala hili la haki za binadamu, kwamba pale raia anapokuwa amekutwa yupo mikononi mwa askari, sasa akaja kujikuta kwamba yule askari anamwadhibu na kumuua, sasa haki yake huwa inapatikana vipi?
Haya Ezra, asante sana. Richard, kabla hajajibu lolote la kukandamizia hapa.
Naam, katika hilo kuna swala kidogo nilikuwa nataka niongezee. Kunapokuwa na asasi nyingi za kiraia, lakini pia kuna baadhi ya asasi pia zinakuwa kama zinateleza, zinasahau majukumu yake. Yeye pia hizo asasi anazizungumziaje?
Ya, nadhani ndugu wasikilizaji labda wajikite na maswali ya kwenye mada yetu, kwa sababu leo hatutoi elimu ya haki za binadamu. Hiyo wanafanya wanachama wetu wa mtandao, lakini labda kumjibu ukiwa unapokuwa kwenye mikononi mwa polisi una haki zako nyingi tu. Nadhani mada hiyo labda mtaandaa baadaye, lakini kuna haki nyingi sana unapokuwa mikononi mwa polisi.
Tuta wakati mwingine. Naam, naam.
Lakini swala la swali la ulikuwa unasema swali lako
Richard hapa. Kuna asasi za kiraia zingine ambazo zinakuwa zinakiuka.
sawa. Labda niseme ndio maana tunasema kwamba tunataka tueleze sasa umuhimu.
Naam.
Unajua kwenye kundi wengi, kwenye kundi sisi Tanzania tuna asasi za kiraia katika maeneo yote manne ya usajili yasiyopungua 30,000. Kwa hiyo ni mengi. Katika kundi kama hili hauwezi kukosa wachache ambao wakati mwingine wanaweza kuwa wanakwenda kinyume na vitu kama hivyo.
Wanakwenda kinyume.
Ni katika hali ya kawaida tu ya binadamu. Unapokuwa wengi hawakosekani wawili watatu. Sasa tatizo tunaloliona hapa nchini inachukuliwa kwamba ni sekta nzima ndio ina matatizo. Wanaweza wakakosa wawili watatu, lakini tafsiri sasa inachukuliwa labda asasi za kiraia ni wabadhirifu, asasi za kiraia ni watu ambao wafai, ni watu wa ovyo ovyo, asasi za kiraia sijui ni wapinzani. Sasa hiyo inachukuliwa, ina generalize makosa labda ya watu wawili watatu au taasisi mbili tatu, inaonekana kama ni sekta nzima. Kwa hiyo sikatai kwamba wako wanaokosea wawili watatu, lakini pia haiwezi kawa sababu ya kuchukua sekta nzima na kuisema sekta nzima kama ina matatizo, kwa sababu hata katika viongozi wako baadhi wawili watatu wanaokosea, lakini hatuisemi kwamba serikali nzima ina matatizo. Ni wale ambao wenye section fulani fulani au waandishi wa habari, kuna wengine wana matatizo, lakini hatusemi kwamba waandishi wa habari kwa ujumla mna matatizo. Kwa hiyo nilisemea hilo kwamba wapo na kuna taratibu za kuwachukulia hatua. Kwa mfano katika asasi za kiraia, sisi tuna baraza letu la asasi za kiraia inaitwa National NGO of Council na Congo, ambao humu ndani tuna kanuni mbalimbali ambazo zinatulinda. Ikitokea mtu anakwenda kinyume na taratibu na kanuni za uendeshaji wa asasi za kiraia, anaweza akawajibishwa na baraza letu hilo, lakini pia msajili anaweza pia akatumia taratibu zake zilizopo pia kumwajibisha. Kwa hiyo zipo taratibu za kuweza kuwajibishana, na hata sisi wenyewe kwenye taasisi zetu tuna katiba zetu, tuna taratibu zetu za kuwajibishana endapo inatokea kwamba watu wamekwenda kinyume na taratibu na sheria zilizoanzisha NGO au asasi za kiraia hapa nchini.
Tumezungumzia masuala mengi sana. Asasi za kiraia, kama nyinyi pia mtandao huu ambao wewe kama mratibu kitaifa wa mtandao huu wa watetezi wa haki za binadamu. Lakini kuna changamoto pia ambazo pia mtakuwa mnakutana nazo katika harakati hizi. Labda kwa ufupi tu, labda pengine ugusie pia.
Ya, changamoto ni nyingi ambazo asasi za kiraia kwa ujumla tunakumbana nazo au watetezi wa haki za binadamu. Kwanza kama nilivyosema, ndio hiyo, kuna watu ambao hawajaelewa umuhimu wa asasi za kiraia au umuhimu au kwa nini zipo.
Hawajui kwa nini zipo.
Yaani wengine wanatuona sisi ni watu wababaishaji tu, kwa nini tupo? Hawajui kwamba sisi tupo kwa mujibu wa sheria za nchi, tumesajiliwa na tunafanya kazi kama taasisi zingine zote za kitaifa.
Kutoka Kasulu, Wamarwa kutoka Kasulu, karibu. Habari ya asubuhi Wamarwa kutoka Kasulu, Kigoma huko.
Nzuri, habari za hapo studio.
Hapa njema kabisa. Karibu katika Kumekucha, swali lolote ama maoni?
Sawa, napenda niwapongeze kwanza kwa kipindi kizuri na Bwana Onesmo Olengurumwa hapo juu ya utetezi wa haki za binadamu. Nimeona ni muda mwafaka nijaribu kuzungumza na nyinyi kwa sababu hivi sasa huko Kasulu ukiukwaji wa haki za binadamu ni mkubwa sana. Jamii ya wafugaji wananyanyaswa, wanafukuzwa, wanapigwa na hata mauaji mengi yanajitokeza. Sasa labda tu ni kupata ufafanuzi hapo, kwa sababu ukiangalia sasa hivi serikali inajaribu kuvibana sana hizi asasi za kiraia zisifanye kazi yake ya utetezi, na kimsingi mazingira tunayo kidogo ni magumu, maana hatupewi ushirikiano wa karibu zaidi namna ya kufanya huu utetezi. Sijui ananisaidiaje Bwana Onesmo Olengurumwa.
Sawa sawa.
Ha, kutokea Kasulu. Asante sana ndugu. Bana Onesmo, umemsikiliza vizuri.
Ndio, sawa sawa. Yeah. Ndio Bwana Wamalwa, nadhani ni kweli kwamba kama nilivyosema kwamba tuna makundi mbalimbali ya kutetea haki za binadamu. Huyo ni mtetezi katika eneo la wafugaji, na ni kweli kwamba wakati mwingine haki katika eneo unalotetea ikizidi kukiukwa, hata wewe unayetetea haki za binadamu unakuwa kwenye vikwazo zaidi. Yaani kwamba kama unatetea wafugaji alafu haki za wafugaji zikawa zinakiukwa sana, hata yule anayetetea wafugaji naye anakuwa katika wakati mgumu zaidi. Kwa hiyo tunawashauri na tumekuwa tukitoa mafunzo ya namna. Juzi tulikuwa kule Kigoma tunatoa mafunzo kwa watu wanaotetea watu wakimbizi na watu walioko pembezoni, namna ya kufanya kazi zao kwa utetezi. Kwa hiyo tunajaribu kuendelea kutoa mafunzo kwa watetezi wa haki za binadamu na asasi za kiraia zinazofanya kazi mbalimbali nchini, namna ya kufanya kazi zao za utetezi katika mazingira hatarishi, namna ya kujua kwamba waanzie wapi, wafanye nini. Kwa mfano, tumejaribu kusisitiza toka mwaka jana kwamba sasa hivi tujitahidi kuengage zaidi na serikali, tujaribu kuwatafuta sasa hivi serikali tunapofanya utetezi, kwa sababu mwisho wa siku mambo yote tunayoyatetea wanaweza kuyabadili ni watu ni serikali. Kwa hiyo tumejaribu kufanya kwamba hizo ni njia za utetezi, kwamba ufanye utetezi of course kwa kuzingatia sheria za nchi, lakini fanya utetezi kwa kufanya karibu za kazi ya utetezi karibu na watu na viongozi wa serikali, kwa sababu ndio wenye maamuzi, wabunge na watu wengine ndio watunga sera, lakini fanya utetezi kwa mujibu wa sheria mbalimbali zinazolinda haki ile unayoitetea. Kwa mfano, wajue haki za wafugaji, wajue haki za watoto, wajue haki za wakimbizi kwa undani zaidi. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa kikubwa ninachomwambia huyu ni kwamba waendelee kutengeneza network kama tunavyo encourage sisi. Mtandao tumekuwa tukijaribu kutengeneza mitandao mbalimbali katika maeneo husika husika kama njia ya ku
Onesmo hapo tuko na Selemani kutoka Tabata. Karibu Selemani.
Halo.
Karibu, habari ya asubuhi, karibu.
Nzuri tu, habari za studio.
Hapa tuko salama kabisa. Karibu upate kutoa maoni ama swali labda. Karibu sana.
Maoni yangu ni kwamba nataka kuuliza bwana kwa mheshimiwa aliyepo studio hapo kwamba wao kama heshima yao ni wana taasisi kama hiyo alafu wanasikika, labda wao wanapata nafasi gani yani kukemea, kwa sababu badala ya hapo naona tu wakiwa wamekemea tu, lakini ule mwamko wao ama ile meno yao kabisa ya kusema kwamba wamefanya hivi watasikilizwa wasikilizwe. Mfano ni kwamba kitu kama wamekuwa kama sheria, mkuu wa nchi akiongea jambo inakuwa kama ni sheria, na tofauti na bwana wa taasisi hapa tumeongea kwamba si hivyo, kwamba swala likitokea kama hilo inatakiwa sheria ibaki pale pale, ifuate mkondo wake, na mambo ya kisheria na haki za binadamu yafuate pale pale. Sasa haki za binadamu unaona hazipati ile nafasi ya kukemea kama wao kukemea, alafu swala lao likafuatiliwa, badala yake ilikuwa yanaondoshwa tu kama wamesema tu kama ilivyokuwa. Kama mathalan kama juzi hapa tumeona Uganda hapa askari wameingia mtaani na kuwapiga watu fimbo wakizunguka piga, lakini si haki katika haki za binadamu. Walikemea wale wa kule, lakini halikufuatiliwa kama wao walivyoongea. Sasa wana meno gani? Yani kikubwa chao zaidi nini kabisa kama wao kama sheria za haki za binadamu?
Haya, shukrani sana ndugu yetu Selemani kutokea Tabata. Nafikiri amezungumzia pia, amegusia swala la Uganda, kinachoendelea Uganda, kwamba jeshi la polisi kuingia mtaani kupiga wapinzani, mambo yale mambo naona akapiga sana upande wa kinachoendelea Uganda.
Sikupata vizuri. Nadhani labda kama sikumpata vizuri, anasema kwamba nadhani kama kwamba kwa watu wanakuwa ukiukaji unakuwa mwingi na mnafanya nini mwenyewe, mnafanya nini kama watetezi?
Mimi nimekinasa hicho cha Uganda.
Ndio sasa tunakuja kuelezea umuhimu wa watetezi wa haki za binadamu, kwamba watetezi wa haki za binadamu au mashirika sio ndio kazi yao sasa hiyo, kwamba inapotokea kwamba haki zinakiukwa, katika maeneo mbalimbali, kama katika maeneo ya demokrasia, maeneo ya uchaguzi. Wanatakiwa wao wawepo sasa, watetezi wa haki za binadamu au asasi za kiraia ziweze kubaini wapi kuna kiukwa haki na kuainisha.
Ndio.
Kwa mfano kipindi cha uchaguzi wanatakiwa wawepo, waangalie kama waangalizi wa uchaguzi, halafu baadaye waweze kuonyesha mapungufu ya uchaguzi ni yapi. Hayo ndio majukumu sasa na umuhimu wa asasi za kiraia, kwamba wao wapo kama sehemu ya kuangalia, kama watchdog role. Wengine wana play role ya kuangalia ni wapi kuna makosa, ni wapi haki inakiukwa, alafu wanaionyesha hiyo haki inayokiukwa na kutoa mapendekezo nini kifanyike. Miaka yote tumekuwa tukiangalia uchaguzi, asasi za kiraia zimekuwa zikifuatilia uchaguzi na kutoa ripoti mbalimbali kwa nini kifanyike katika chaguzi hizo.
Richard,
Naam.
tukielekea ukingoni sasa.
Nampata kwa uzuri kabisa.
Kabla tujaondoka hapa, lolote katika hili, unaona ndugu zetu wengi wamekuwa wakipiga sana upande wa kinachoendelea Uganda wenzetu na mambo kama hayo. Labda lolote hapo kabla tujaondoka kwa Bwana Onesmo, kwa kifupi sana.
Labda kwa ufupi zaidi tu, labda ana lipi la hasa la kuwaambia Watanzania kuhusiana na asasi za kiraia?
Karibu.
Asante. Cha mwisho ni kwamba asasi za kiraia kama nilivyokuwa nasema zina umuhimu sana katika jamii. Tutaendelea kuwa na hizi mada zaidi za kuelezea umuhimu, mwendelezo hizi, lakini kimsingi asasi za kiraia zimekuwa zikitoa ajira kwa asilimia kubwa, nadhani baada ya serikali, baada ya private sector ambao ndio wameajiri watu kubwa kwa asilimia kubwa, ikifuatiwa na serikali, nadhani namba 3 ni asasi za kiraia kwa kutoa ajira.
Utakuwa ni mwendelezo huu.
Wengi sisi wote tunaozungumza tumeajiriwa na asasi za kiraia. Nchi nzima tuna asasi za kiraia zinafanya kazi, zimeajiri watu. Lakini sio hilo tu, tunalipa kodi. Kodi za nyingi zinazokwenda serikalini zinatokana pia na asasi za kiraia, lakini pia fedha za kigeni, foreign currency inayoingia Tanzania kwa asilimia kubwa sisi tunakuwa funded na mashirika kutoka nje au wadona kutoka nje. Kwa hiyo unapozungumza fedha za kigeni za Tanzania hauwezi ukaacha asasi za kiraia.
Hiyo ni kiuchumi hapo.
Kwa hiyo kiuchumi, kwa hiyo nazungumza kijamii, lakini pia tumetoa elimu.
Ndio.
Tunatoa elimu tunapokaa hapa, nyinyi kama vyombo vya habari, nyinyi ni asasi za kiraia, trade unions nyingi zote zinatoa elimu, vyuo vikuu.
Na hivi Onesmo, hii na Human Rights Watch kuna tofauti hapa?
Human Rights Watch ni shirika la kimataifa. Ni shirika la kimataifa.
Nyinyi mnapigania nyumbani?
Sisi tunapigania nyumbani, wao wanapigania kwenye nchi zote duniani. Kwa hiyo ndio maana tunakuwa na huku Tanzania kuna za kitaifa kama sisi na kuna za kimkoa na za kiwilaya. Kwa hiyo zinakwenda zinashuka chini. Kwa hiyo kwa ujumla asasi za kiraia, ndugu Mtanzania, ni watu, ni makundi ambayo ni ya kwenu ya kijamii, ni makundi ambayo yako kwa mujibu wa sheria na yana faida kubwa katika taifa hili, na hata msajili wetu wa NGO alishatoa ripoti 2015 inayoonyesha umuhimu wa asasi za kiraia, mchango wa asasi za kiraia katika maendeleo na ya kiuchumi ya taifa hili. Nadhani tutakwenda huko mbele baadaye, hata Foundation for Civil Society wameandaa ripoti ya kuonyesha mchango wa asasi za kiraia katika jamii, na itazinduliwa katika wiki ya asasi za kiraia itafanyika Dodoma, itakuanzia tarehe 22 mpaka 26.
Na
Kwa hiyo niwaeleze tu Watanzania kwamba tuendelee kuwasiliana na kusikilizana zaidi kujua kwa nini tuna asasi za kiraia katika taifa letu, lakini pia mtuunge mkono kama wadau wenu wa muhimu sana katika masuala ya maendeleo na ulinzi wa haki za binadamu.
Onesmo Olengurumwa, mimi nikushukuru kaka kufika hapa.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Richard Steven, walikuwepo wengi kweli ambao walifanikisha matangazo haya.
Naam.
Basi kwa niaba ya wale wote ambao tulikuwa nao kuhakikisha kwamba unapata matangazo haya moja kwa moja kwa usalama kabisa na kwa utulivu, mimi naitwa Wilberforce Ngoto. Tuseme asubuhi njema.
Asante.